Hapa ilikuwa sahihi kumbe.
Kosa la watoto ni kutokuwa na misimamo tu.
Kwa kina nani?
Wale walioongea juzi wamesema Mohamed Dewji aondoke. Kosa lao ni moja, kama misimamo tu hawana. Lakini na ndio na
Sports pale, kwani hawezi kuwapigia simu akaongea nao?
Chagamba unarudi tena nyuma, na ndio maana nikakwambia yule ni kama tuta viazi.
Za viazi na
Thamani yake ilikuwa mbegu zishawekwa tu. Ukitoa, ndio maana nakwambia haya anafanya Mohamed Dewji, hii ni nature ya maisha yake.
ni asili yani.
Ni asili yake. Yaani ukitaka kumbadilisha hapa Chagamba sikiliza bana, tabia GSM hawezi kuchagua upande, ingawa watu wanajua kabisa kama GSM upande wake ni upi.
Huwezi.
Lakini ukiangalia jinsi alivyochukua nafasi yake ya utajiri tu, hata kwenye mazungumzo wakati anazungumza mpaka comedian wamelisha press. Baada ya watoto kunguruma. Sasa wale watoto shida yao ni moja tu, nilikwambia Chagamba. Tena wengine sio watoto, kwa sababu mtu kama GB sio mtoto. Ni mtu mkubwa tu ambaye wa nini we? Alilali, weka kushoto. Shida mtu mweusi sasa. Kaeka kule kule alikuwa alikwambia kipa. Mashindano haya ndo ambayo wenzetu walikuwa wanaongoza makundi wakiwa kwenye piki yao. Si ndio mashindano haya? Simba alikuwa anaongoza makundi. Ndio maana ukiangalia kuna nyakati unajua kocha tule naye sasa hivi ni kama mwamvuli tu.
Kivipi yani?
Tunastiri kichwa na miguu inaloa. Kwa hiyo huyu hawezi kusema hizi ndio unafuzu kwa magoli na yani inakuwa kama, kwa sababu hata leo tunategemea tena kwenda kama ni kufuzu basi kwa magoli, sio tena kwa alama. Kwa sababu alama ambazo anazo mtu aliyotutangulia mbele hatuna.
Unasema nafasi yake sio tajiri.
Nafasi anaofanya sio tajiri. Maana tajiri atakuwa atoe fedha tu Chagamba, lakini tajiri ambaye anakuwa na mipasho mingi namna hii hawezi kutengeneza umoja kwenye timu, sababu bahati mbaya yenyewe akikumbushwa mwenyekiti sawa, akikumbushwa tajiri, taarifa kwa umma 8 wanachukuliwa mpaka wasanii wanaenda kufanya press. Ndio tatizo. Ndio maana nikamwambia pesa, kama nilikwambia wakati Simba wanapiga mabao zile rali zile, ulikuwa usikii zile habari, kwa sababu sasa hivi starehe Simba hakuna.
Matokeo uwanjani.
Hakuna. Hako na unaloa. Yaani Dube mpira pupu umekuja, tusiweza kutengeneza. Na inatoka hiyo moja kumlaumu mtu tu. Mpira ametupa wale Waarabu na. Chacha, yule Dube alikuwa hana sehemu nyingine cha kufanya zaidi ya kupiga.
Akaweka kwenye mwamba.
Pu. Jisawazishe.
Karudishiwa.
Kachora tena picha ile ile kabadilisha macho.
Jirekebishe basi. Nataka nikukumbusha kwamba wakati Yanga anaruhusu goli moja ugenini dhidi ya FAR Rabat, Makawila alikuwa kifua wazi na alikuwa anaruka. Ile goli lilivyofungwa tu hawakumuona tena, wakajiuliza huyu alikuwa anacheza hapa hajavaa shati kaenda wapi?
Mpaka utangaze. Ndio sikie raha. Mpira football Chagamba huyo ni mchezo ambao una hisia kali sana.
Ulipotea mazingira ya kutatanisha. Watu wa station walikuwa wanakuulizia mbona hujaja kutamba?
Si unaona leo kidogo nipo kwenye sauna, unatambaje rafiki yangu? Ushatambaje mwana Simba ushakatwa mkia unatamba vipi?
Kwema lakini. Kwema lakini.
Kwema tunashukuru kumekucha. Yes, tunaendelea na nasema nini, pilika pilika za kutafuta riziki Chagamba, maana pamoja na yote lazima nasema kazi iendelee, hiyo ndio slogan ya nchi.
Ndio. Kisuma wanakuhitaji bado.
Na nitakwenda wala sio na jana nilikuwepo pale, nilipita kidogo nisalimia pale.
Alikuwepo pale.
Lakini jana nilikuwa nasubiri West Ham amcholee chizi mlango ukutani.
Toka ile juzi ndio umeenda jana.
Kwa bahati mbaya, afu amwambia naye yuko tayari, yani bado kidogo tu.
Hapo amepita. Dakika za jioni hivi.
Lakini tumemwona dakika 94 ile kapapasa. Kwa hiyo inaonekana United imepata nafuu kidogo ingawa hajapona moja kwa moja. Kwa hiyo tupo tunaendelea Chagamba. Umekuja na sera gani leo? Maana naona umejiandaa sana.
Mimi nilikuwa nakwambia jana tajiri katwiti jana.
Lakini kwanza kabla tajiri unanikosha hii.
Kaandika pale pale. Hii hapa King.
Mkataba uendelee wa jamaa, unapendeza sana.
King. Inaitwa King.
Tajiri ametweet Chagamba, ametweet ni kuonyesha kwa yeye hayuko pamoja na kile ambacho viongozi wamekifanya, ukiangalia kwa mtazamo wa kawaida tu. Kwa hiyo nafikiri Mohamed Dewji bado anaendelea pale pale alipoishia, na mimi nilishamaliza kuhusu hili jambo.
Umewezaje?
Nilisema yule nafasi yake sio utajiri. Amechukua nafasi ambayo tajiri hatakiwi kuifanya. Ndio kama hivi unaona.
Kwa nini unasema nafasi yake sio tajiri?
Nafasi anaofanya sio tajiri. Maana tajiri atakuwa atoe fedha tu Chagamba, lakini tajiri ambaye anakuwa na mipasho mingi namna hii hawezi kutengeneza umoja kwenye timu, sababu mtu ambaye mwenye pesa mara nyingi huwa anakundi anaondoka nayo, hata kama akili zake zilikuwa sio nzuri sana.
Yeah.
Hata kama atakuwa anaweka mitazamo ambayo haina faida kubwa, lakini kuna kundi anaondoka nayo kwa sababu tayari ana kitu mkononi. Kwa hiyo nafikiri hata hapa ukiangalia kuna baadhi ya mashabiki wa Simba ukienda kwenye comment unaona anaunga mkono pia kile ambacho Dewji amekiandika, lakini ukimuuliza je, tuambie maana hiki kitu, yeye anakuambia tunamuunga mkono Mohamed Dewji kwa sababu ana pesa.
Amekiandika.
Kwa hiyo unaona kundi,
Yaani kwa kumbe anaungwa mkono kwa sababu tajiri pesa ipo.
hakuna kitu kingine ambacho Mohamed Dewji anakifanya sasa hivi zaidi ya hiko.
Lakini lile alilozungumza sio sahihi, lakini
Jana si uongozi wa Simba ndio umekaa wale. Alikuwa mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wa Simba Sports Club, sio? Wameenda wamesema tunaanza kutaka kutoa kadi na matenda za kampuni na makampuni akapewa tenda.
za wanachama.
Yeye anasema transformation imefikia kwa hiyo inaonekana kuna makubaliano yalifanyika kati yeye ataka kuingia Simba. Yale ya polisi Oxford Mess panaitwa pale. Walikubaliana kuwa hawa wanachama wasiendelee kusajiliwa mpaka transformation ikamilike. Kwa hiyo kitendo cha viongozi kwenda kusajiliwa wanachama manake yeye hajaridhika nalo, na inaonekana hili limekwenda Limekwenda kuharibu makubaliano yale ya Mohamed Dewji kuwa mwekezaji ndani ya Simba. Kwa hiyo tayari tena pande mbili zina sasa zinakuwa pande tatu sasa.
Zinakuwa tatu.
Tajiri, mwenyekiti wa bodi ya Simba pamoja na mwenyekiti wa Simba Sports Club.
Kwamba ile ulisema juzi hapa ilikuwa sahihi.
Kosa la watoto ni kutokuwa na misimamo tu.
Kwa nani?
Wale walioongea juzi wamesema Mohamed Dewji aondoke. Kosa lao ni moja, kama misimamo tu hawana. Lakini sio alichokiongea.
Hawana msimamo sasa kivipi?
Wao wanaangalia bia tu kwa sababu benki hawaoni. Kwa hiyo wao waliangalia tu jambo la muda mfupi wa kuangalia jamaa. Watakuwa bakia na misimamo wao tu Chagamba. Walikuwa wanashinda hata miezi mitatu isingefika. Walikuwa wanashinda. Lakini shida yao ni kutokuwa na misimamo. Na mara nyingi nimekuwa nikwambia Chagamba, ukimwona maskini ana misimamo mbele ya fedha, basi wewe ujue ana kipaji Mungu ambacho Mungu amemuumbia tofauti na maskini wengine wengi. Kwa hiyo nafikiri niko tu walikuwa wako sahihi kwamba Mohamed Dewji anatakiwa aondoke ndani ya Simba kwa sababu ndio mtu ambaye anayeharibu sema umoja wa wana Simba. Sababu kinachohitajika Chagamba hapa sio tu pesa, lakini wewe uwe katika watu ambao wanasaidia kujenga umoja kwenye timu. Ndio maana leo hata Yanga fungu goli 10 huwezi kusikia Gharib Said Mohamed akichukua upande. Yaani kama inaonekana Hersi hayuko pamoja na kamati ya utendaji ya Yanga, GSM hawezi kuchagua upande, ingawa watu wanajua kabisa kama GSM upande wake ni upi. Lakini ukiangalia jinsi alivyochukua nafasi yake ya utajiri tu, hata kwenye mazungumzo wakati anazungumzia Yanga yanakuwa ni tofauti na mtu mwingine yoyote. Ukimpa mic aizungumzie Yanga, yeye atasema tu Yanga bingwa over, amemaliza.
Amemaliza.
Kwa hiyo ukitaka tena wewe uwe mzungumzaji, uwe kama mwanachama wa Simba, uwe kama shabiki wa Simba, na wewe uwe unachangia hoja kwenye vitu ambavyo vinaonekana wewe nafasi yako haitakiwi uende huko, obvious unakuwa unaharibu kwa sababu wewe ukienda pale unakuwa na kofia ya utajiri, na ile kofia ndio kofia ambayo inaweza sasa hivi ikaita vita hapa stesheni. Waarabu wana msemo wao mmoja wanasema kwa lugha sasa leta kwenye lugha ya Kizaramo, pesa ni silaha kwa mwenye kutaka vita.
Pesa ni silaha Wakimaanisha?
kwa mwenye kutaka vita. Alafu wakasema tena pesa ni lugha kwa mwenye kutaka kuzungumza vizuri. Umeelewa?
Okay. Yule anahitaji vita akiwa na pesa
Pesa ni silaha tosha, tosha. Hakuna kitu kingine yani. Hivyo vitu vingine vingine hivyo ni mizigo tu. Ni pesa. Mtu akishakuwa na pesa anaweza kuja kujaribu station hapa. Wewe ukaongee na mimi, mimi nikana, au akaja finance, wewe ukaongee na mimi, Miraji akaongee na mimi.
Akaivuruga
Alafu baadaye mkashangaa ni kwa nini hatuongei? Kwa ajili ya pesa.
pesa.
Kwa hiyo pesa ni kitu ambacho kinachukua kundi la watu, hata kama huyu mwenye pesa akiwa hana mitazamo mizuri kwenye taasisi au kwenye familia au kwenye chochote kile. Ukishakuwa tuna fedha basi unakuwa unachukua kundi la watu fulani fulani.
Ndio kiongozi aandike pale kwenye posti ya Simba Sports pale, kwani hawezi kuwapigia simu akaongea nao?
Na ndio na Chagamba unarudi tena nyuma, na ndio maana nikakwambia yule ni kama tuta viazi.
Za viazi na
Thamani yake ilikuwa mbegu zishawekwa tu. Ukitoa mbegu watu wanakanyaga wanapita tu thamani. Kwa Mohamed Dewji ukiangalia ni tajiri ambaye kwenye kichwa chake kuna matatizo kidogo. Yani yeye sifa ya kutengeneza umoja, sifa ya kukaa kimya, sifa ya subira hana. Na hivyo vitu Chagamba havinunulii dukani. Na ndio maana nakwambia haya anafanya Mohamed Dewji, hii ni nature ya maisha yake.
Ni asili yani.
Ni asili yake. Yaani ukitaka kumbadilisha hapa Chagamba sikiliza bana, tabia ya mtu haibadiliki kwa kumsaidia kwenye shida.
Huwezi.
Na wakati ule atakuonyesha kitu fulani, lakini siku mbili tu anarudi kwenye njia yake. Kwa Mohamed Dewji hana dawa ya kumtibu hapa tena. Yeye ameshazoea kuzungumza, ameshazoea kuharibu, ameshazoea kuleta sintofahamu yake. Yeye amekataa. Wana Simba leo watakuwa wajadili kuhusu mustakabali wa kadi za wanachama ambazo wana miaka 4 hawajafanya hiko kitu. Yeye amebadilisha, leo hatuzungumzii tena kitu kikubwa ambacho Simba amekwenda kukifanya za kadi za wanachama, ambacho ninaamini wataenda kutengeneza uimara kwenye timu.
Kadi za wanachama.
Tunajadili tweet ya Mohamed na tajiri ni comment.
Yaani sio comment, kwani kaiweka pale wakati yeye ndo top.
Ndo comment ya kwanza tajiri Tanzania ile. Kansela Salah hawezi kufanya vile. Tajiri kienda ka comment pale. Anauliza jamani, mabadiliko hii transformation imefikia wapi? Kwa hiyo ukimwangalia ndo yale nauli kule wanasema kuna watu wananifelisha, kuna watu wananifelisha. Sio wanakufelisha, wanajali maslahi ya Simba Sports Club, hakufelishi. Wewe ukitaka kufanya kitu basi jali na maslahi ya Simba, usijiangalie wewe tu.
Kwa hiyo huenda wale vijana walikuwa sahihi.
Juzi watu wamezungumza, wamesema anakunywa vinywaji ambavyo vimeandikwa kimoja, anakunywa vinne kwa sababu mapenzi na timu yao. Lakini tajiri haoni naye akiwa na mapenzi na Simba. Sio kwa nini asiseme?
Kumbe ile imeandikwa kimoja wala wanakuja vinne.
Wanakunywa vinne, wamezungumza pale. Ingawa sio vizuri, hizo ni brand za watu, lakini hisia ndio zinafanya watu wafike kule.
Ndio.
Nilikumbusha siku ya Chagamba, nilikwambia wakati Simba wanapiga mabao zile rali zile, ulikuwa usikii zile habari kwa sababu sasa hivi starehe Simba hakuna.
Matokeo uwanjani.
Hakuna. Kama matokeo uwanjani hakuna, na watu wakiangalia kwenye uongozi kuna vuguvugu linaendelea, hawezi kutulia mashabiki na wanachama wanatuliaje sasa?
Kweli.
Ndio anakumbusha sasa. Sasa bahati mbaya yenyewe akikumbushwa mwenyekiti sawa, akikumbushwa tajiri, taarifa kwa umma 8 wanachukuliwa mpaka wasanii wanaenda kufanya press. Ndio tatizo. Ndio maana nakwambia pesa ni kitu kibaya. Mpaka comedian wamelisha press.
Baada ya watoto kunguruma. Sasa wale watoto shida yao ni moja tu, nilikwambia Chagamba. Tena wengine sio watoto, kwa sababu mtu kama GB sio mtoto. Ni mtu mkubwa tu ambaye ana zaidi ya miaka 40. Lakini nimeshangaa kwa nini anakosa kuwa na msimamo. Sijui ndio tabia ya umaskini, sijaelewa ni nini.
Kwa lile jambo ambalo walizungumza wao kama wao lilikuwa sahihi.
Si ndio hili? Kwani jana alichokifanya Mohamed Dewji ni nini? Alitengeneza Simba walienda kuharibu baada ya ile comment yake.
Pale kapasua.
Sasa kama unapasua, mtu anayepasua Simba maana yake anakuwa huyo mtu anafaa fai.
Hafai.
Leta hoja nyingine bwana.
Hoja nyingine ni kwamba nimesikia mechi yenu Zanzibar kule ile ya kumalizia ile. Kwamba kumbe kuna mambo ya goli la ugenini. Umelisikia hilo lakini?
Goli la ugenini silipo siku zote, au limeanza juzi? Inaonekana kama mpango na wakafu wenyewe na sasa hivi. Hizo option miaka yote tusizijue rafiki yangu. Tunakuja kuzijua jioni saa 12. Wale sakata mpaka tiketi.
Sasa tiketi za kwenda uwanjani.
Sisi tuna kitu cha kujirekebisha Chagamba. Yaani kabla ya kuzungumzia hizo kanuni na nini, tuna kitu cha kukirekebisha tu, kuongeza nguvu kwenye kushindana kwenye mashindano ya Klabu Bingwa Afrika Chagamba.
Kipi? Kipi hicho? Kivipi yani?
Tunataka tuongeze nguvu kwenye kushindana Klabu Bingwa Afrika. Nguvu yetu ni ndogo sana. Ndogo ambayo inahitaji bahati zaidi kuliko performance ya uwanjani kwenda robo. Kwa hiyo hatuwezi kuishi kwenye nyakati, yani hatuwezi kuishi kwenye hayo mazingira kila nyakati. Lazima tuwe tunabadilika badilika. Mashindano haya ndo ambayo wenzetu walikuwa wanaongoza makundi wakiwa kwenye piki yao. Si ndio mashindano haya? Simba alikuwa anaongoza makundi. Ndio maana ukiangalia kuna nyakati unajua unakaa kimya kwa sababu gani? Mtu anakuambia bana, wewe ni bingwa wa Tanzania sawa, lakini Champions League umekwenda misimu mitatu unaingia robo mara moja vipi? Unaingia group stage mara tatu, unakwenda robo mara moja vipi? Shida ni nini? Unakuwa unakosa cha kujibu. Kwa hiyo tunayo haja ya kubadilisha mazingira ya kushindana kwenye Champions League. Tusibakie hapa hapa tu. Kwa sababu kila mwaka tunakwenda la manane, unakwenda unafuzu kwa magoli, yani inakuwa kama, kwa sababu hata leo tunategemea tena kwenda kama ni kufuzu basi kwa magoli, sio tena kwa alama. Kwa sababu alama ambazo anazo mtu aliyotutangulia mbele hatuna uwezo wa kuzivuka.
Yaani tayari nyie mmeshafika sehemu ambayo yani nyie mkipambana sana mnafika ambapo yeye alimaliza kwa mechi 5.
Kuna wakati nashangaa kwa nini Chagamba una PhD, si ulikuwa mvivu wa kwenda shule. Maana unaonekana unauelewa haraka sana.
Hivyo kumbe
Kwa hiyo kwenye mazingira hayo maana yake tunajitengenezea pressure nyingi sana sana. Imefika hatua sasa hivi hauamini Yanga kusema itaenda robo ikiingia makundi. Unasubiri hatima kwanza. Ndio hatutaki hivyo, tunataka tubadilike.
asema yenyewe mechi ya mwisho.
Kwa sababu tuko na mwamvuli Chagamba.
Upi?
Tulikimbia mvua tumeenda kuchukua mwamvuli. Sio kujificha mvua, mwamvuli ni kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kocha tule naye sasa hivi ni kama mwamvuli tu.
Kivipi yani?
Tunastiri kichwa na miguu inaloa. Kwa hiyo huyu hawezi kusema hivi ndio tubakie naye hivi kwa mwenendo huu kama ataendelea hivi.
Makawila mtu eleweshe mwavuli kivipi unasema kocha ni mwavuli?
Mwamvuli ukifungua kama una mvua unatafuta nyumba ukajifiche. Sasa wewe utajifungua kwenye mwamvuli, utasimama mvuani unasubiri hapo hapo.
Uwani.
Si at least utoke hapo umove kwenda sehemu nyingine.
Ile ni kwa ajili ya kutembea.
Kwa hiyo sisi tulikuwa kwenye mvua.
Ile ni kwa ajili ya kutembea.
Yaani Romain Folz ilikuwa ni kama tunanyeshewa mvua kama hapa hewani. Hakuna sehemu ya kujificha. Tukamchukua huyu kocha tulie naye ni kama mwamvuli, bado tunatakiwa tukatafuta sehemu nyingine ya kujistiri zaidi.
Lakini Makawila huyu si kwa sababu tu ya Champions League, lakini kwenye ligi kuu huku mbona mambo wewe?
Sasa kwa hiyo sisi hatutaki kushiriki Champions League kwa mafanikio. Tutamlipa mtu milioni 30 kwa ajili ya ligi kuu. Ligi kuu.
Asa mbona wewe mbona kama mashindano ya kimataifa huwa yanakuumiza sana?
Sasa unaona sasa Chagamba, kumbe nataka niwe na kina nini? Niwe na mitazamo kama watu wa Kilwa wale.
Wana mtazamo gani?
Ukishakuwa na nyumba na boti basi. Maliza sisi. Unaweka miguu juu. Lazima uwe na kiu ya maendeleo Chagamba. Huwezi kumlipa mtu milioni 25, milioni 27, milioni 15, milioni ngapi, alafu usiwe na uchu na Champions League. Kwani Said Mario na bajeti ya shilingi ngapi? Kwa nini sisikie hivi Said Mario anapoongoza kundi mbele ya Express? Ndio mambo kama haya yanahitajika Chagamba. Ana pointi ngapi Said Mario?
Yaani yeye anaongoza kundi lakini uwekezaji wake haufanani na wengine.
Sasa kawaida tu, kwetu tukashindane tu. Sisi hatuwezi kumfunga Mwarabu kwa ufundi Chagamba. Unalalia unaondoka. Unasema Mwarabu na kwa ufundi mtu anacheza mpira na miaka 7, wewe kipaji kimegundulika shamba za sekondari. Utashindana na yule na Aliou Dieng.
Haiwezekani.
Utashindana na Shiale nani nini yule nani yule mtoto nani yule? Yule Imam Ashur ambao Ulaya anamtaka tena bilioni 11 hadi namba 70 kidogo.
Imam Ashur. Na nimesikia kwamba wale jamaa Ahli wamesema kwamba wana majeruhi watano ambao hawatocheza huo mchezo.
Mimi ningekuwa mtu wa mwisho kuamini kama Waarabu wanaweza kutubeba sisi.
Kwani kwa nafikiri wanataka kubebe wewe?
Mimi vita ya rangi haijai kufa duniani Chagamba. Yaani mtu sasa anajificha tu. Hata sisi hapa hatuna tu pesa, lakini ni wabaguzi vile vile. Hakuna mtu asio kwa mbaguzi kwa mwingine kwenye rangi. Kila mweusi anabagua mweupe na mweupe.
Ni vile tu hela hatuna.
Ni vile sababu sisi bahati mbaya bara la watu weusi wengi hatuna pesa. Wewe ukitaka kujua kama kila mtu anabagua, angalia wale Waarabu ambao wana mate mate kidogo. Wanavyobagua hata wale wazungu, wanaona sio katika sisi. Ingawa wote na rangi rangi moja. Kwa hiyo na sisi tumekosa tu nguvu ya kiuchumi, ndio maana unaona tunajifichia kwamba sisi hatuna ubaguzi. Sio kweli. Sisi tungekuwa tuna nguvu kama Uingereza hii kiuchumi, hawa wazungu kwa furaha akija hapa.
Tena wale ndio wangekoma.
Tufamasia tungeka milioni 50 hapa ukanyaga tu.
Kwa sababu sisi wale kule ng'ombe wakisikia mtu anapunda kachukua Afrika kaenda kwa ng'ombe punda kule zaliana hata pande miaka 10.
Yaani hiyo kuingia
Sasa hapa kwenye wanyama asili sisi tulikuwa tunakomesha. Kwa hiyo sisi hauwezi kuniambia kama situation hii ingetokea leo Yanga anacheza labda na Stade Malien alafu kuna Waarabu wawili kwenye ile kundi. Eti Stade Malien akamkomalia Yanga, Yanga mkomalia Stade Malien. Nimetoa mfano yani ingekuwa wanakutana watu weusi. Si ndio? Alafu anatakiwa mmoja. Wewe hujaona Mamelodi mtu kadondoshwa dakika 90 yule na Mdumani. Au sasa ile mazingira ya situation ile.
ikatengenezwa ndio
Umesahau? Mudiba kaenda kumchukua mtu kwenye boksi. Anamwambia kabisa yule mfungaji wa nini wewe? Al Hilal, weka kushoto. Shida mtu mweusi sasa. Kaeka kule kule alikuwa kipa yeye.
kapeleka kule kule,
Sasa penalti imekosa. Wale Mamelodi wameshika vichwa wao. Kwa sababu ya nini? Wale walikuwa wanataka kumtoa Mwarabu kwa ajili ya nini? Kwani Mwarabu sio timu? Kwa sababu ya rangi yake. Kwa hiyo hata hapa nina wasiwasi. Ingawa wenyewe anasema tusubirie mpaka huwezi kumtabiria mtu kifo hata kama yuko ICU.
game iishe.
Mwenda kwa muombe dua atapona. Si Chagamba ugonjwa wetu sababu kutabiria kifo ugomvi. Si tuko ICU. Unajua bora mtu mtabirie kifo wakati anabeba gunia atakwambia tafuta hela.
Yaani nyewe mko ICU.
Alafu na ukitabiria kifo za hizi ugomvi. Ndio maana mwana Simba akisema haumo unapata kidegedege kidogo.
Yaani
Kwa sababu nafasi tulikopo ni ngumu. Kwani kuzungumza kweli ndo ni?
lakini hata hao wenyewe wana pointi 2.
Chagamba rafiki yangu sasa simfu.
Sasa wanakutambiaje?
Sisi tulikuwa tuna matamanio Chagamba. Mechi mbili alama 4.
Na mmepambania.
Mechi mbili alama 4.
Na ulitamba wewe.
Wewe umesahau ile interview yangu ya Zanzibar anatoa suluhu na nani?
Ulitamba.
Mimi nisema sishindani na watu weusi tena. Nimeshatoka huko. Mimi sasa hivi nashindana na Arabu.
Sasa hivi Waarabu wamekushinda.
Huwezi kulifunika jua kwa ungo. Ule ugumu wa kundi umerudi pale pale rafiki yangu. Hata kwenda lakini Zanzibar Chagamba. Hiyo mimi sijakata.
Wewe una roho ngumu.
Mimi dhidi ya timu yangu. Yaani hauna mimi hata kama Yanga funge goli 100 mzee.
Wewe una roho ngumu kwenda kutoka. Tunarudi pale pale. Ni nani aliwapanga Yanga kundi na wamanga watatu?
Ni mzuru mmoja mwenye roho mbaya, kichwa rafiki yangu kama mdomo wa mjusi rafiki yangu. Roho mbaya sana na kila kifunua. Tuwekee basi hata mweusi mmoja.
Kila akifunua manga.
Simba rafiki yangu anaenda kupa Malie, anapa si Petro. Wale Petro wenyewe upe nafasi 14 hapa Mkapa rafiki yangu.
Mitumishi
Kina Mpanzu wenyewe tu ndio matatizo yamene uongozi anachukua mpira anaweka nyavu nje. Kwa hiyo upe wameenda kule kwa nini kwa Stade Malien ndo kabisa. Yule au akapiga chenga mpaka Nyanda naambiwa.
hapa kama
Hapo kapiga kisigino kalicha mpira nyuma. Sisi hatupendi hizo nafasi nyingine tunazotengeneza naambiwa kama mvua ya vuli. Jua linawaka na unaloa. Yaani Dube mpira pupu umekuja tusiweza kutengeneza. Na inatoka hiyo moja kumlaumu mtu tu. Yaani tunapata nafasi ya kumtengeneza mchezaji wetu lawama basi.
hiyo hiyo
Sasa mshambuliaji unamlaumu nafasi ile moja tu rafiki kwenye dakika 90. Wala hapo umekosa ngapi siku hii?
nyingi
Sasa kwa sababu anatengeneza nyingi ndio maana anafunga. Sisi tunaomba kwanza dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Nafasi yenyewe sio tumetengeneza.
imekuja
Mpira ametupa wale Waarabu na. Chacha, yule Dube alikuwa hana sehemu nyingine cha kufanya zaidi ya kupiga.
akaweka kwenye mwamba, karudishiwa, jirekebishe basi.
Pu, jisawazishe. Kachora tena picha ile ile kabadilisha macho. Kapewa nyingine kama ile ambayo ajirekebishe, kachora vile vile. Kabadilisha macho tu. Sasa mambo chore mjusi, wewe mama, kachora vile vile picha.
Picha ile ile, picha ile ile.
Kabadilisha macho alafu anampeleka tena mwalimu saishi. Tufanyeje? Kwa hiyo umetupa na mazingira mabaya, sio mazuri kiukweli, sio mazuri na tutakwenda kumaliza mchezo wa mwisho, baadaye tutaangalia hatima itakayopatikana, lakini for me ukiniuliza nakwambia Yanga nafasi yake ni ndogo sana kuingia robo, ingawa kwenye mpira kuna kitu kinaitwa ile nafasi manake inakuwa ina takwimu. Kwa hiyo tunaweza tukawa tuna kama 10% ambazo pia sio kama haziwezi kubadilika kwa zenyewe ndio zenye matokeo mazuri, ila inakuwa ni kwenye nafasi ndogo sana. Kwa hiyo nafikiri next time tukipata nafasi ya kushiriki tena Champions League, na naamini itakuwepo, kwa sababu Yanga haiwezi kumaliza kwenye timu mbili za timu mbili za juu, hata kama itakuwaje, sio kwa watu tunaoshindana nao kwa hivyo wanavyoenda hivyo.
Nafasi ya tatu
Kwa hiyo nafikiri kama mwaka huu tutapata nafasi ya kwenda robo, itakuwa ni historia kubwa sana kwa situation ambayo tuko nayo, lakini kama tukiwa hatujakwenda, maana yake sasa hasira, nguvu na akili naelekeza huku kwa ajili tuna mchezo tarehe 1 lazima
sana sana sana. Makawila wanakimbia tarehe 1, lakini kuna mechi hapa
ya ligi kuu, hizo tunakanyagaga tu.
Hivi kati ya hii ikitokea kwamba mmeondolewa hamjaingia robo finali msimu huu, na ile ambayo ilikuwa na MC Alger ambayo hamkuingia robo finali ukaumia sana, ipi itauma kati ya hii na ile?
Chagamba bwana. Yeah. Yeah. Ile ilikuwa hatari Chagamba.
Ile ilikuwa hatari.
Ile kwa sababu nafasi nilikuwa nao mimi afu niko nyumbani. Kwa sababu sasa hivi unazungumzia nafasi ambayo umekwenda kuipoteza ugenini na mtu ambaye ulipoteza naye nafasi nyumbani National Ahly.
Unategemea
Sio MC Alger brother, hii ni National Ahly. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hili kundi kama kuna timu ilipata zaidi ya alama moja dhidi ya Al Ahly nyumbani kwake.
Haipo.
Kwa hiyo unasikitikaje?
Haipo.
Lakini ile Chagamba ilikuwa tayari mimi yake kilile mwali nije kupata kamba moja tu.
Ukiweka tu wanaume 60,000 pale.
Usinikumbushe rafiki yangu.
Da.
Tulifurika kweli kweli ile siku ile rafiki yangu.
Kama kawaida yako.
Dakika 92 mimi sina shati rafiki yangu, nasubiri goli moja tu. Alafu Simba vile kwamba wanaume 90 nimeshindwa kupata bao moja. Ile hatari rafiki yangu.
Sema kuna kitu nimeshtuka Makawila.
Yaani ile nilistuka niko Mwembe Yanga tu rafiki yangu. Bana mimi ninaamini kweli kuna watu wanaenda Maka bila ndege wala nauli rafiki. Mimi sasa sijui Mwembe Yanga nimefika. Yaani kama wewe Chagamba, kama mtu hana mapenzi, maana kuna mashabiki wengine ujue wana jambo moja. Wanapenda Simba au Yanga, hawapendi mpira.
Ndio.
Mimi kinachonikosti mimi nimeanza kupenda mpira na mwangalia Marcelo Salas kabla ya kumwangalia Yanga. Huyo Marcelo Salas ndo kaniambukiza mimi yule.
Kupenda mpira.
Napenda mpira yani. Ndio maana mimi ukiangalia Uingereza sina timu. Napenda timu Spain, FC Barcelona. Kina Rivaldo Pereira, kina Luis Figo. Kwa sababu nilikuwa napenda mpira na mafundi wengi angalia katika tuzo za wachezaji bora duniani, katika tuzo 30 utakuta 28 zimeenda Spain. Hiko ndio kutokana na sababu na huku kuna mafundi wengi anaenda kule Spain. Lakini mtu ambaye anapenda tu timu, mimi nasema hawezi kuathirika kama anavyoathirika mimi. Maana mimi nafunga goli mpaka nafika nyumbani naliona goli nalifunga mimi goli kichwani.
Ila Makawila, hivi umegundua kwamba ukivua tu shati hiyo mechi ushindi.
Nakufa ni kama uchawi rafiki yangu. Hata mimi nitabadilisha. Hiyo juzi ya Gamba ungeniona pale. Mimi kanitoa kadi na ananipa pole pale, bosi ananifuata ananiambia ndugu yangu pole. Kwa masala natetemeka namna hii.
Hali mbaya.
Ile pale mamiota anapiga kile kichwa rafiki yangu na bado Marabu kama anakwenda Marabu kwenye TV nataka kumkaba mimi naomba nipige tako ningasipige ile mali. Nikasema hapa, nikasema hii game over hii.
Game over hii.
Yaani ile goli inafungwa mimi nisharuka kwenye zile nondo za 5G niko kwa nje. Nasubiria mechi ishe nirudi ndani na vibe sasa.
Kumbe ulijificha kwanza.
Yaani mimi nimekaa kwenye nondo za nje nasubiri ile ngoma ishe ndio nirudi ndani sana bara langu. Mimi sina panda juu ya meza pale. Sasa ananitoa nani pale? Wewe unajua mimi na kadu tunaishi vipi? Sasa ananitoa kwenye juu ya meza nani? Kwa hiyo situation ni ngumu Chagamba, na nafikiri hii sio kwangu mimi tu, ni wana Yanga wengi ambao wanapenda timu yetu wameathiriwa na hiki, lakini mimi bila shaka nitakwenda kuitafuta alama tatu Zanzibar.
Haya bwana. Utaenda Zanzibar.
Mimi nataka zile alama tatu itakavyokuwa, lakini nataja alama tatu zile, alafu huko Chaga subiri kwanza na mwanangu hapa bwana Chagamba vipi?
Tunaanza na mchungaji Kapela Joshua au tunajua? Nani huyo?
Kisha mwanangu mmoja anaitwa Kishea Usi kutoka kiona hapa Kishea Usi kutoka Nyamanzi Zanzibar.
Kishea?
Kule tulikwenda sasa tulikokuwa.
Hiyo mitaa yako ya Zanzibar hiyo. Sio mchezo.
Lakini pia siye kamsahau mda wangu mwingine hapa anaitwa Mama Aira. Sawa? AKA yake sasa. Jina lake sasa nani la kawaida anaitwa Bi Munira. Huyu ni mda wangu sana mkubwa ambaye Zanzibar nilikuwa naye bega kwa bega. Shukrani sana Bi Munira, ni shabiki wa Young Africans na unaonesha hisia zako jinsi gani unavyothamini Young Africans na unavyothamini finance. Kwa pamoja sana. Lakini King Raja yuko zake mitaa Nairobi saizi akiwa anafanya fanya harakati.
Raja anazurura.
Yuko Nairobi, si unajua bana. Kuna mambo Chagamba ana shujaa hata kama kwa mwanajeshi.
Ah, nishaelewa tayari.
Ushanielewa King Raja amevutika.
Nishaelewa.
Mama sana rangi ni.
Wewe sio mchezo.
Safi sana brother. Fanya mazingira tumalize kabisa. Lakini mwanangu JB kutoka Jumbi juu ya Kilima ndani ya Zanzibar, lakini si kamsahau mwanangu Jerome kutoka USA, Ahmed kutoka USA pamoja na Sheumar kutoka Minnesota. Kama vipi?
Umemaliza?
Unaona kama niko Temeke Maguruwe tena.
Yaani unatembea hivi.
Siko posta.
Sio mikoroshini.
Lakini mwanangu Bajuni kutoka Tokyo Japan, mwanangu Kantona kutoka Japan. Watu wa Arusha, Tanga, Shinyanga, Mbeya, Bukoba sijasahau. Lakini wanangu wa Sumbawanga ambako ndo wananipa ulinzi hao. Mbona umestuka? Wewe umeelewa nini? Ndio shida yako Chagamba.
Kwa wewe bima unakata Sumbawanga.
Yaani nikishakwambia tu bana mimi bima yangu Sumbawanga unafikiria ushirikina. Ndio shida.
Kumbe nini?
Mimi nimetoka Lindi Chagamba, ndo kuna ngende. Watu wanatoka bara ndio kutajirika huko. Mimi ningetaka uchawi huko kuna bara na bahari huko.
Ila wewe bima unakatia Sumbawanga.
Sumbawanga na wanangu sana, kuna mwanangu anaitwa Juma Ramadhani kutoka Sumbawanga pale, lakini nisiye kamsahau mwanangu Jojo Collection kutoka Zanzibar, mda wangu mkubwa sana Chagamba, inabidi twende pale tukatembee siku.
Ndio.
Ukaangalia angalia viwalo vya shemeji. Shukrani sana Jojo, tuko pamoja sana. Lakini wadau wangu wa tawi la Yanga la nje ya Tanzania tuko pamoja sana. Simanzi ni nyingi, vilio ni nyingi, lakini wanasema kinachokupa raha ndio kitakachokupa furaha.
Usisahau ya kwamba ukimwona Makawila Zanzibar amevua shati hakikisha amelivaa.